Tutaka tufanye mabadiliko ya sheria ambayo yanaenda kufanyika mabadiliko hayo, na ndani yale mabadiliko yanaenda kutusaidia kuzaa vitu kadhaa vya kimsingi sana ambavyo vitatusaidia mabadiliko makubwa ya kiuchumi tunayotarajia. Katika hilo unaona kwamba ili tuweze kuona mabadiliko makubwa sana katika hizi taasisi hizi za umma, cha kwanza lazima kuwe na mabadiliko ya namna gani tunaweka uongozi katika taasisi hizi, ambapo Mheshimiwa Rais siku ya gawio alizungumza vizuri sana umuhimu kuwa na watu ambao ni professional na very competitive process ya kuwapata hao watu. Hiyo itaingia na itakuwepo ndani ya sheria ambayo inaenda kushughulikiwa na kubadilishwa. Kwa hiyo baadaye tunategemea kwamba taasisi yote inayokuwa na uongozi imara ndiyo taasisi ambayo mara nyingi inasonga mbele. Sasa kuna watu wakati mwingine wanasema kwamba hapana, uongozi sio issue. Wewe taasisi watu wawili tu au watano au 10 management team, wakati taasisi na watu 600. Wale watu 600 wote huwa wanategemea driver anawapeleka wapi. Driver akizubaa mambo hayataenda. Na ndio maana unaona aidha katika nchi au hata katika ngazi ya mkoa au katika ngazi yoyote ile, uongozi unapobadilika wakati mwingine unaona kwamba mambo yanaweza kubadilika yakawa mazuri au yakawa mabaya, kwa sababu ni element muhimu sana. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hiyo inaenda kutusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Katika sheria hiyo na katika mabadiliko ambayo tayari tumeyafanya sasa hivi ni pamoja na upimaji wa ufanisi wa kazi. Kwa hiyo pia kuna upimaji wa ufanisi wa kazi ambao sasa hivi tumeenda kuimarisha upimaji. Kila taasisi ya umma tunaiangalia katika vigezo vitano. Kigezo cha kwanza tunakuangalia unachangia vipi faida au unatumia vipi vizuri rasilimali ulizonazo, aidha kwa kuongeza faida au kwa kupunguza utegemezi wa serikali. Ya pili tunakuangalia kwamba katika mambo yako ya kisekta, kama uko kwenye kilimo, uko kwenye usafirishaji, yale ya kisekta hasa unawajibika nayo vipi. Ya tatu tunakuangalia kwenye utawala bora, kwamba katika utawala bora unafanya vipi. Je, kuna fraudi? Je, unatimiza vizuri kutimiza mambo ambayo CAG au mkaguzi mkuu wa serikali ameyaona? Na je, hayo mambo yanazidi kuongezeka kwako kila mwaka au yanazidi kupungua? Ya nne tunakuangalia unaishi vipi na wafanyakazi wako, unawahudumia vipi wafanyakazi wako, iwe ni kuwaendeleza na vitu kama hivyo. Lakini la tano, sio kwa umuhimu wake, bado yote yako sawa, ni ishu ya wateja. Unahudumia vipi wateja? Kwa hiyo tutataka haya mawili ya mwisho ya wafanyakazi na wateja, tunakuelekea, tutataka kila taasisi ya umma lazima kila baada ya miaka mitatu wawe na survey. Staff survey na customer survey. Wateja wako wamekwambia nini? Unafanya nini katika utekelezaji wa kazi yako? Na katika hiyo kazi yale waliokuambia kwamba unatakiwa yarekebishe, umeyarekebishaje na yameimarika vipi? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinafanywa kazi kwenye survey ya kila mwaka. Ukitoa issue ya KPI, issue nyingine ambayo tumeenda kuizungumza na imeenda kufanywa kazi ni ya mtaji. Kwa hiyo tunasema katika mabadiliko ya sheria ambayo pia Mheshimiwa Rais aliagiza ni kwamba sasa tutaanzisha mfuko wa uwekezaji ambao utakuwa ndani ya ofisi ya msajili wa hazina au ndani ya mamlaka ya uwekezaji. Ule mfuko wa uwekezaji ni kwamba utakuwa unatunza mitaji kwa ajili ya kuzisaidia taasisi. Kwa kama AICC hapa Arusha wana uhitaji wa uwekezaji, wamempata mbia na yeye amewaambia na nyinyi lazima mchangie na hawana pesa, serikali iwe na uwezo wa kuwasaidia ili wawekeze waingie kwenye mtaji. Na taasisi zote kadha wa kadha, iwe ni TANESCO, iwe ni TRC na taasisi zingine kadhaa. Tunapozungumza juu ya uwekezaji nje ya nchi, ili mtu afanikiwe kuwekeza nje ya nchi, lazima huyo mtu awe tayari imara ndani ya nchi yake. Huwezi kwenda kuwekeza nje ya nchi kama ndani ya nchi yako hauko imara, unayumba, utendaji wako wa kazi ni dhaifu. Kwa hilo huwezi. Kwa tunapowataka watu waanze kufikiria kwenda nje ni kwamba tunataka wawe na malengo yaliyo juu zaidi. Wanasema aim high, even if you fail, your shortfall should be isiwe chini sana. Kwamba dhamiria, weka malengo yaliyo juu ili hata ukifeli basi unapofeli pawe si chini kabisa, uwe kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria kwamba siku moja lazima aweze kwenda nje ya nchi, lazima aanze kujiimarisha ndani ya nchi. Tunataka watu wajiimarishe wakiwa na malengo mapana marefu ya muda mrefu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunafahamu kwa kina kabisa kwamba sio taasisi zote Lazima ziende nje ya nchi. Ukiuliza tunahitaji taasisi viongozi 5, 10, 20 dunia nzima. Unaona makampuni ya Kikenya tu yakiwa mengi Tanzania. Kinachozuia sisi wa Tanzania kuwa Kenya ni nini? Makampuni yote tunaona ya Kichina hapa Tanzania kwa sehemu kubwa asilimia 95 ni ya serikali ya China. Kwa hiyo hata sisi hatuna sababu ya makampuni yetu kushindwa kuwa kule nje. Kwa hiyo ndiyo perspective tunayozungumza ya pili. Ya tatu, tunasema kuna baadhi ya makampuni yanafanya kazi zake yako Tanzania, lakini shughuli zao zinagusa au huduma zao zinagusa wateja walio nje ya mipaka. Kwa sababu kutoa huduma nje ya nchi sio mpaka upeleke ofisi yako nje ya nchi. Kama wale watu kutoka nje ya nchi wanakuja kupata huduma yako wewe, maana yake kule tayari umeshagusa. Maana yake unaweza ukawa na directors wako wa marketing au wa service au wa customers ambao wana flow ni wateja. Na taasisi kama TRC ambayo ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika. TRC SGR ikishakamilika, tunategemea pia isaidie kuleta mizigo mikubwa ya kikanda. Mizigo ambayo itakuja kupitia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Mizigo ambayo tunasema mingi itatoka Zambia au DRC au Rwanda au Burundi. Kwa huyu mtu ili aweze kuwa na mafanikio, lazima akili yake huyu inajaribu kufikiria kwamba hivi mteja wangu aliye nje ya nchi, aliye nje ya mipaka ya Tanzania, na mahusiano naye kiasi gani, nafanya huduma nzuri kiasi gani kwake and so forth. Ukidisconnect hiyo, usipo connect, then shughuli yako haiwezi kuwa na mafanikio. Watakuja tu kwa sababu hawana option au alternative. Kwa hiyo tunataka taasisi zetu ziwe na mawazo mapana ya kutizama kwa kiwango hicho. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya taasisi za umma, kwanza kuvuka mipaka yake nje ya nchi hii, tunakuwa tunazungumzia hayo kwa mapana yake. Kwa hiyo hicho ndio theme kubwa ya mwaka huu. Lakini hiyo theme ili itimie ni kutaka watu waanze kubadilika katika utendaji wao wa kazi, wakiweka nyota au wakitizama wanakwenda ambako kuwe mbali zaidi kwenye mafanikio. Ndani ya kikao hiki tuna watu wa Tume ya Mipango watakuja ili kuwe na mazungumzo ya kina na mikakati ya kina kutoka kwenye hizi taasisi. Na katika session hiyo kutakuwa na wasilisho la mkurugenzi mtendaji, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Lakini nalo niliweke kwa ufupi tu kwamba tumeziambia taasisi zetu especially zile hususan zile za kimkakati kwamba zina wajibu wa kuwa na mipango ya muda mrefu ili wao ndio walete wachangie kwenye mpango mkakati wa nchi wa 2050 ambao unatengenezwa na Tume ya Mipango. Sio kusubiri Tume ya Mipango itengeneze kwenye reli. Anayejua reli inatakiwa itupeleke wapi mwaka 2050 wanapaswa wawe bodi na management yao ya TRC ili waweze kuprovide input. Kwa hiyo pia tunataka hizi taasisi katika tutakapokaa hapa tutakuwa tunakumbushana juu ya nia ya wao kutengeneza mipango mikakati ya muda mrefu. Hatuhitaji tena viongozi na bodi wanaoenda kutengeneza mikakati ya miaka mitano mitano, hapana. Tunataka miaka 20, 25, alafu weka utekelezaji wa miaka mitano mitano.